Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Tashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupa ya kwamba siku ya leo tuwe katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri, naamini ya kwamba tuko sote tayari na Biblia yako na mahali pa kuandika, kwa sababu ni kipindi cha Bible study. Nataka tukajifunze kuhusu my source of power as a Christian, yaani mahali ninatoa nguvu zangu kama Mkristo. Tunaweza sema hivyo, my source of power as a Christian. Hebu tukaseme sote. My source of power as a Christian. Haleluya. Hebu rudia tena, naona ni kama inaleta nguvu fulani. My source of power as a Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona simu inafanya kazi, unaongea na mtu, there is power behind it. Praise the Lord. Hata sisi kama wanadamu, ukitembea, ukikaa, ukiishi, there is power behind it. Lazima uwe na nguvu ambazo zinakusustain. Praise the name of the living God. Na ndio maana sasa asubuhi ya leo, the Lord has put this message in my heart that we share about the source of power as a Christian. Wewe kama Mkristo, you need power to live, power to overcome, power to win. Unahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, the book of Acts of the Apostle chapter 1 verse 6. If you have your Bible, you can go there. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema hivi, kuanzia mstari wa 6 tutasoma hadi mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyeweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. For you to stand and testify that you are a Christian, you are born again. Praise the Lord. You belong to Christ. There is power behind it. Bwana Yesu asifiwe. It is not normal. Na ndio maana unapata kuna watu, mtu ukimuuliza ndugu ama dada, umeokoka? Atakwambia mimi huwa naenda kanisa. Amemaliza, unajua yeye amemalizana na amekujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naenda kanisa. Swali ni umeokoka? Yaani ndio akiri ya kwamba ameokoka. Kama hana nguvu, kama hakuna nguvu nyuma ya hiyo confession, hawezi akakiri. Praise the Lord. So for someone to confess that he is or she is a Christian, he is or she is born again, there must be power behind it. And the Bible says ya kwamba hizi nguvu zitakuja juu yetu wakati tutakuwa tumempokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wewe uje kanisani na uketi vile umeketi hivi, there is power behind it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19. And then somebody else will open Luke 8:43. Luka 6:19 na Luka 8:43. Just open your Bible. Na ukiwa na Biblia yako kwenye simu, I encourage you to go there. Ndio utaelewa what we are learning this morning. Bwana Yesu asifiwe. The book of Luke 6:19, and somebody else you can open 8:43, or we can just go because it is just the same same book. Hallelujah. Luka 6:19 inasema hivi: na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka akiwaponya wote. Maandiko yanazungumzia Yesu. Yesu mahali alikuwa akipita, watu walikuwa wanataka wamguse, wagonjwa wamguse, waliokuwa na shida mbalimbali walikuwa wanataka tu wamguse, kwa sababu katika kumgusa Yesu kuna nguvu zilikuwa zinamtoka, na hizi nguvu zikimtoka miujiza inatendeka, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu mwenyewe alikuwa ni chombo cha kubeba nguvu ya kufungua watu. Alikuwa ni chombo cha kubeba nguvu ya kuponya watu. Alikuwa ni chombo cha kubeba nguvu ya kukomboa watu waliokuwa wamepagawa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema watu walikuwa wanataka tu wamguse, yaani anapopita waguse tu upindo wa vazi lake na wanapona na wanafunguliwa, kwa sababu alikuwa amebeba nguvu. Praise the name of the living God. Mpendwa, when you have the power of God, watu watataka wa associate na wewe, kwa sababu in that association kuna amani fulani wanapata. There is peace. Kuna mtu anakutafuta kwa sababu anajua akikutana na wewe hali ambayo anaipitia itaisha, ama atapata amani katika moyo wake. Why? Because you are a vessel that is carrying the power of God. Hallelujah. Wewe ni chombo ambacho kinabeba nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akiwa anatembea, watu wakawa wanataka wamguse, watu wakawa wanataka wasongee karibu na yeye, kwa sababu walipokuwa wakifanya hivyo, maandiko yanasema nguvu zilikuwa zinamtoka. Ukisoma sura ya 8 mstari wa 43, the same same book, Luka Mtakatifu, maandiko yanasema alipokuwa anapita, umati ulikuwa umekusanyika na umejazana karibu na yeye, na palikuweko na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12. Na kina dada mnaweza mkaelewa inamaanisha nini kutokwa na damu kwa hiyo miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anapita, huyu mwanamke akajipa ujasiri na akapenya katika umati, kwa sababu wakati huo mtu hangepatikana nje ama mwanamke hangepatikana nje kama anatokwa na damu, kwa sababu ilikuwa inaashiria kutokuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akajitia nguvu na ujasiri na akapenya katika umati na akaguza vazi la Yesu. Na in that process Yesu akalalamika, akasema, nani amenigusa? Praise the name of the living God. Alikuwa anaguswa na watu in the crowd, na unajua hiyo wakati hakukuwa na mabaunza ambao wataseparate, watajaribu kuzuia watu wasikuguse. Kwa hivyo katika hiyo harakati ya kusukumana kusukumana, akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamuuliza, na jinsi tulivyo wengi hivi watu wanajifinyana kwako, kwani hauoni? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, ninahisi ndani mwangu Kuna nguvu zimenitoka. I feel power gone. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nguvu zimefanya namna gani? Zimenitoka. Ina maana Yesu alijua kuna kitu kimetendeka. Mtu alikuja na imani na akanigusa, na katika hiyo hali nguvu zikatoka ndani mwangu na akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need power. Sisi ni vyombo ambavyo ni vya kubeba nguvu, na ndio maana maandiko yanasema walipopokea Roho Mtakatifu nguvu zikashuka juu yao, na kutokea pale ndo wakawa wanashuhudia. Praise the name of the living God. For us to serve God we need power. Ndiposa tukamtumikia Mungu tunahitaji nguvu. Haleluya. Na hizi nguvu, wapendwa, ni za maana, ni za muhimu sana. Bila hizi nguvu hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bila hizi nguvu hauwezi. Ndiposa kanisa lisimame linahitaji nini? Nguvu. Ndiposa ndoa isimame inahitaji nguvu. Ndiposa biashara isimame inahitaji nguvu. Ndiposa maisha yaendelee vizuri, you need power. Praise the Lord. Na ndio maana unapata hata watu, mfanyabiashara akiona biashara inaenda vibaya, anaenda mahali anatafuta vitu, anafanya fanya, anafanya fanya vitu ili afanye namna gani apate nguvu ya kuvuta nani? Wateja. Praise the Lord. Haya, unapata makanisa mengine ati mchungaji anataka apate pesa ama apate atajirike, kwa hivyo na hana nguvu ya kufanya miujiza, inabidi aingie katika maagano, katika madhabahu ya kimapepo, katika Illuminati, ili afanye namna gani? Apewe nini? Nguvu. Kitu ambacho kinasumbua watu ni kukosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanahangaika kwa sababu hawana nguvu, lakini sisi tumepewa nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema nguvu ziliwashukia wakati Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Praise the name of the living God. So we need power as Christians. For us to witness for Christ, we need power. Hallelujah. Mpendwa, simu ikiisha moto haitafanya kazi. Itabidi utafute charger, uconnect na ufanye namna gani? Ucharge. Usipo charge, there will be no communication. For a believer, if you don't have power, you will not even pray. Praise the Lord. You need power to pray. Na hizi nguvu, kama tu vile hivi vyombo vinakuwa recharged, is the same with us. Pia sisi tunakuwa recharged. So we also need power, and we need to recharge our power for us to keep going, for us to keep serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, what are the signs that you do not have power? Kama wewe hauna nguvu, tutajua namna gani? Number one, vile vitu ambavyo ulikuwa unavishinda vinakushinda. The battle that you fought and you won, now when that battle comes back to you, inakudefeat. Kama kuna dhambi ilikuwa inakuangusha na saa hii haikuangushi, ni kwa sababu kuna nguvu uko nazo. Okoka. Tamaa ya pombe ikikuja, anajikataza, anajizuia, anasema no, I can't. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye hiyo tamaa ikikuja, anaanza kucompromise tena, anaanza kucompromise, anasema wacha tu niende ile tu ya kuponya tumbo. Haleluya! Wanasema pombe ni dawa ya tumbo, wacha niende tu nionje tu kiasi ya kutibu tumbo. Na wacha niwaambie wapendwa, shetani ni mjanja, huwa hakuji kabisa kabisa, anakuja akikwambia jaribu tu kidogo tu, hii tu ni ya by the way. Haleluya! Na hapo ndipo atakuwa amekuteka nyara.
So the sin that you resisted and now you cannot resist, you find yourself falling in that sin. It means umepoteza nguvu. In a state that you used to control yourself, saizi hauwezi ukajidhibiti. Kitu chochote kikikuja kinakuangusha. Jua umeishiwa na nguvu na unahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kukudanganya sio shida, lakini Bwana Yesu atasifiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko wapi? Niko tu hapa hapa, lakini hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mpendwa haung'ang'ani kutenda dhambi, jua nguvu zimekuondoka. If you don't, there is no fight within yourself when you are going to do something bad, know that you don't have power. Kuna mtu kwenda kanisani asipoenda hata atagonjeka, lakini kuna mtu kutokwenda kanisani sio issue. Jua you don't have power with you. Na watu kama hawa ama Wakristo kama hawa ndio kupatikana na adui ni rahisi. Yaani adui anajua mahali anaweza akakupata bila stress. Satan knows where he can find you without any problem. Hata ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua nguvu zimekuondoka. Kuna zile attacks ambazo zilikuwa zinakuja juu ya maisha yetu na tunazishinda. Adui anakutafuta lakini hakupati, unamshinda. Why? Because of the power within you. Lakini ukiona huyo adui sasa anakuja na anakupata na anakuangusha ama anakushinda, jua hauna nguvu. The symptoms of a believer who does not have power. You are defeated by the enemy that you defeated some time back. Ukiona unapoteza kibali, ulikuwa mtu ambaye watu wanakuenzi, watu wanakudhamini, watu wanakuona kama mtu wa maana, lakini imefika mahali you start losing favor. Know that power is gone. Hallelujah. Praise the Lord. Number two, a feeling not to serve God. Know that there is no power. A feeling not to serve God. Wapendwa, wacha niwaambie kitu. Hatujaokoka kukaa bure. Halo, naongelesha Wakristo. Kama wewe ni Mkristo, nipungie tu mkono hewani. Unaona ni wote, ni wote. Amen. Jipigie makofi. Kwa hiyo hatujaokoka kukaa bure. Lazima at one point you think on serving God. Lakini ukiona a feeling to serve God is not there, know that you don't have power. And let me tell you, hauwezi ukakuwa bure. Kama feeling ya kumtumikia Mungu haiko, feeling ya kumtumikia shetani ndio iko. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa empty. Yaani huwezi kuwa empty. You can't be empty.
You don't feel like serving God, then you feel like serving Satan. That is it. If you don't feel like going to church, then know that there is a feeling of going another place that is opposite church. Kama haujihisi kwenda kanisani umwabudu Mungu wako, then kuna ka feeling ka kwenda mahali pengine ambapo ni kinyume na kwenda kanisa kumwabudu Mungu. Na ukiona feelings kama hizo, mpendwa, jua hiyo ni dalili ya kwamba hauna nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako. Ukiona unataka ufanyiwe kitu ndo umtumikie Mungu, you feel like they should do something special for you to serve God. Know that you don't have power. Ni kama mlevi, mpendwa. Hiyo kitu ikiamuka hivi, hata kama kituo ya chang'aa iko na Mbale, atafika. Si ni ukweli? Tena itakuwa mbali, atatafuta shortcut. Na within no time ukiongea naye anakuambia niko sawa, niko sawa. Nilikuwa nimekwama lakini nasikia niko sawa. Uko wapi? Uko wapi? Wewe uko wapi? Sasa ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? There is power that is driving him to satisfy mahitaji yake. So with the servant of God, there is power that pushes you to satisfy your need to serve God. So if you don't feel like serving God, know that you are powerless. Ukiona upewe kitu ndio umtumikie Mungu, jua hauna nguvu. Unatumia hiyo kitu. Na ikikosekana, you will not serve God. Ukiona uongeleshwe mzuri ndio uende kanisani, jua hauna nguvu. Wakikuongelesha vibaya, wewe utabaki nyumbani. Enda tu, Yesu anakupenda. Enda tu. Na wewe umesoma tu, umesoma Yohana 6:16. Is it John 3:16? Yes. That for God so loved the world. Yaani Mungu aliupenda ulimwengu wote. Sasa unataka wakwambia Mungu anakupenda wewe specifically. Ndio uende kanisa. Hallelujah. Know that God loves all of us. And the church will not lack somebody to go there. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When your enemies attacking you finds you easily. Wakati maadui wanakupata kwa haraka. Ukiona unapatikana kwa haraka. The book of Judges 16:20. Utajisomea. Ni hadithi ya Samsoni. Samson was a very difficult man to tackle in the history. Na sijawahi sikia mtu sampuli hiyo mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. He was very difficult. It doesn't matter. Haijalishi utatumia tekniki gani ya kumpata, haungempata. But it came a time, ukisoma pale Waamuzi 16:20, Judges 16:20. Wakati walikuwa wanakuja sasa, vile walikuwa wakikuja akiwatingua. Wakati walikuwa wanakuja, Samson akasema nitainuka vile wanainuka, nitakabiliana nao vile wanakabiliana nao. Little did he know ya kwamba Mungu amemwacha. Mpendwa, Mungu akikuacha unakuwa powerless. You become powerless. Geukia jirani yako mwambie chunga Mungu asikuache. Mwambie ni kama unamsomea, ni kama unamsomea. Afanye namna gani? Achunge. Mungu asifanye namna gani? Asimuache. Juu Mungu akikuacha, you are powerless. Na akikuacha, hata yule ambaye huwa unakataza tu wewe sitaki mchezo na anainamisha kichwa anaenda. Raundi utasema sitaki mchezo na anakuambia fanya chenye unataka. Mpaka utashinda na huyu. Ndio yani wewe, do you know whom you are talking to? Sasa ndio unaanza kumuuliza, do you know whom you are talking to?
Sure that he's talking to a powerless person. Praise the Lord. Hautang'ang'ana na maadui kama uko na nguvu za Mungu. Hautashindana na watu kama uko na nguvu za Mungu, utawashinda. Wanaokutafuta, wanaokuandama, wanaotafuta nyota yako hawatakupata kama uko na nguvu za Mungu. Haleluya. Hautang'ang'ana. Where there is no vision, people perish. Haleluya. Mwanamume ambaye ako na nguvu za Mungu atakuwa na maono kwa sababu ya familia yake. Mwanadada ambaye ako na nguvu za Mungu atakuwa na maono kwa sababu ya familia yake. Hallelujah. You will not be defeated. Kijana ambaye uko na nguvu za Mungu, you will not be easily sweep kidogo tu down. No. Hallelujah. No. It can't happen that way when you have the power of God. And the power of God is not for people of a certain age. Kuna mwingine nikamuuliza, na wewe ndugu si uokoka? Akasema bwana bado. Mimi hata nikienda kanisa nitaanguka tu tena. Nitarudi tu kwa hizi vitu tena. Hapana. Wokovu sio ya wazee. Na hata mzee kama hana nguvu hawezi akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema nitaokoka wakati nitaoa. Wenye wameoa ambao hawana nguvu hawakai kwa ndoa. So you need the power of God. Hallelujah. In our confession, in whatever that you confess, chochote ambacho unakiri na kinywa chako, there is a spirit behind. Hello. Nataka mnisikize vizuri. Katika matamshi na mazungumzo kuna roho ambayo huwa ina empower haya maneno. Maneno yako na nguvu. Na katika kukiri kuna roho nyuma ambayo huwa inasababisha hayo maneno ambayo umeyakiri yafanye namna gani? Yatimie. Hata katika hali ya kawaida tu, kuna ndugu anajua kuongea. Haleluya. Lakini hana pesa. Na mwingine ako na pesa na hajui kuongea. Nani atashinda dada? Mwenye pesa. Mwenye maneno. Juu mwenye maneno hakosangi pesa. Acha nikwambie. Atakwambia nimeacha tu gari langu mahali. Iko kwa car wash. Utangojanga hiyo gari lakini utakuwa umeshaingia box. Hello. Maneno mazuri yalimtoa nini? Nyoka pangoni. Hata mimi madamu wangu nilimwambia maneno mazuri mazuri. Kitambaa shtukie ingine haikuanga ukweli, ashaingia box. Kamwambia mimi ni Mtanzania. Usinione hivi. Akashangaa kukutana na Mtanzania Bungoma. Huyu ametumwa na Mungu tu. Lakini kukuja baadaye kugundua kumbe mimi ni ukoo tu ya Waluhya tu ya Wakusa. Na tena ukoo yenye iko blacklisted kwao. Haleluya. Yaani unajua kuna zile ukoo zenye ziko blacklisted. Sijui kama huku, lakini huko kwetu kuna ukoo uweze enda tu kwa ukaoa, wazee hawatakukubali ama ukaoleka. So yeye kwenda kuulizia kwao wakamwambia that is a blacklisted tribe. Lakini maneno mazuri mazuri yakaingiza box. Si ndio huyu? Bwana Yesu asifiwe. Hata akipiga hesabu ya kwenda anaenda wapi?
Hallelujah. So in every confession there is power. Mpaka huyu mtu atashindwa, atachanganyikiwa, ashindwe na sijui nilikuwa wapi, si ati ulikuwa wapi. Kuna nguvu zilikuwa zinaambatana na hayo maneno. Namkamata. And there are people who have made errors in life because of the voice they heard. Na they didn't, little they know that there is power behind. Sasa ukitaka usiingie box kwa usikubali kusikia hiyo tu. Hallelujah. Kwa hivyo we are given the power to confess and things happen. Na hata ukinena mabaya ni mabaya yatatendeka. Kwa sababu pia huwa anangoja uzungumze. Ukizungumza laana, the spirit of curse comes to accelerate na inapeana hizo nguvu za laana na laana ina take place.
Kupima vizuri kama wewe uko na nguvu. Ambia malaria in the name of Jesus, be healed ama go. Na malaria bado iko tu. Inakuangalia, jua bado hauna nguvu. Yes, you know the name of Jesus, but where is power? Praise the name of the living God. So you need power. Na ndio maana Yesu akawaambia mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu. Ina maana kiingizo cha kwanza cha nguvu katika maisha ya Mkristo ni Roho Mtakatifu. Kama wewe uko ignorant to the Spirit of God, you will not have power. Hello. Acha nimalizie. How do we get this power? Nimesema by receiving the Spirit of God. That's number one. And it's the book of Acts chapter 1 verse 6. Number 2. Tutasoma Matendo ya Mitume 2:42. Maandiko yanasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Number 1. I mean number 2. Katika mafundisho ya mitume. Mpendwa, kama hauko chini ya mafundisho hautapata nguvu. Kama haufundishwi Injili ya Yesu Kristo hauwezi ukapata nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2:42. Katika mafundisho ya kimitume. Kwa hivyo unahitaji ufundishwe. Unahitaji Injili. Injili hii ndiyo inakupa nguvu. Mahali popote ambako uko, ndiposa ukashinde, lazima ukawe na Injili na wewe. Na ndio maana Yesu akasema imeandikwa. Ndiye amshinde shetani. Akasema imeandikwa, mtu hataishi tu kwa mkate, bali ni kwa neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo unahitaji mafundisho ya neno la Mungu. Haya ndiyo yatakupa nguvu. Utakuwa na ujasiri wa kufanya mambo kwa sababu uko na ufahamu wa neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akawa anazunguka akifundisha. Alijua teaching is empowering. Unapata nguvu. Kwa hivyo unahitaji kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu, na ni vizuri ukue katika kanisa ambalo unafundishwa neno la Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na katika ushirika, tuko tu katika hiyo mstari wa 42, in fellowship, katika ushirika. Wapendwa, tukiwa vile tuko hivi, kuna nguvu fulani zinakupata. Halo, Mzee Collins, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe kama umeingia katika kanisa leo asubuhi, when you don't have power, you are powerless. Utashuhudia useme nilikuwa mdhaifu, lakini vile nimeingia kanisani na hisi niko na nguvu. Acha nikwambie penye hizo nguvu zimetoka. Zimetoka kwa huyu ndugu mwenye umekaa naye. Halo? Huyu akiwa yeye ako na nguvu, kuna vile ametembea katika maombi, Kuna vile ameshinda katika kusoma neno. Kuna vile amekaa uweponi mwa Mungu. Hahitaji kukuwekea mkono ama mchungaji kwenye madhabahu akuwekee mkono. Ukikaa tu na yeye hivi, he conducts that power. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, ukoko na nguvu unanigawia ama kuna vile unanidrain? Sasa ukitaka ujue wewe ni drainer of power, vile umetembea. Hello? Vile umejibeba. But when you dwell in the presence of God, sometimes you don't need to pray for somebody, just a handshake is enough. Na ndio maana watu wanasema shake your neighbor's hand. Yaani unaweza kuwa uko chini na pengine huyu ako juu in the spirit and conduct that power, then you feel alive. So fellowship is important. Na ndio maana ukipata mtu anakuzuia kwenda ushirika, kwenda kanisani, huyu anakumaliza. Ambia jirani, usikubali kukaa nyumbani, utaisha. Direct. Ongeza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuumega mkate, bado tuko tu katika hicho kifungu cha 42, mstari wa 42. Katika kuumega mkate, the Lord is table for believers or for Christians is the source of power. So it is very important. Na wapendwa, sikia niwaambie, haya mambo huwa yanafanyika hapa, nyinyi kama unayachukulia mkimzaha, they have a very strong meaning in the spirit. Na wakati mwingine ukiona unahisi like you don't partake the Lord's table, no, that is the voice of the devil. He wants to drain you power. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Then lastly, prayer and fasting. Prayer and fasting. If you don't pray, you will be powerless. If you don't fast, you will be powerless. You will be strong if you eat well in this, but you will not have power in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu muda wake nusu kwa maombi, muda wake nusu kwa huduma. Kwa hivyo mpendwa, usijizuie kuomba wala usitafute sababu ya wewe kutokuomba. Hakuna kitu utafaulu kama Mkristo pasipo na maombi, kwa sababu wewe kwa kuokoka kwako, kwa kukiri kwako ya kwamba wewe umeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yako, ni kutangaza vita na adui. Bwana Yesu asifiwe. Umetangaza vita na adui. Kwa hiyo unahitaji maombi, na maombi si ya mtoto, maombi si ya mzee, maombi si ya kijana, maombi ni ya Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, tafuta muda katika masaa yako ya siku umwite Bwana kwa maisha yako. Utapata nguvu ya kushinda majaribu, utapata nguvu ya kushinda maadui. Haleluya. Usikule sana. Ambia jirani usikule sana. Amen. Kukula sana tutaona tu mwili itakuwa na afya, kitambi itakuwa sawa. Lakini in the spirit, majaribu ikikuja tu kidogo, hata haijui kitambi yuko bufu. Haleluya. Majaribu kidogo haijui wewe umeanza kunini kujaza, inakuweka tu chini, roho safi, aibu inakupata. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Let us pray and let us fast. Let us dwell in the presence of God. That's how we are going to win. Bwana Yesu asifiwe. On our feet. If you want the power, there is power in the house of God. Kama unahitaji nguvu za Mungu, ziko katika nyumba. There is power in the house of God. Nataka tu kafungue kinywa chako na ufunge macho. This is a personal business that you need power from God. Mwambie tu Bwana, I'm here and I need power. Fungua tu kinywa chako na umwambie Bwana. Unaweza omba tu kwa lugha yako. Funga tu macho yako and make it personal, because that is your power. The power to enable you overcome. Ndio tusisikie ushuhuda ya kwamba umeanguka, unahitaji nguvu za Mungu. Ndio tusisikie ushuhuda ya kwamba umerudi nyuma, unahitaji nguvu za Mungu. Ndio tusisikie ushuhuda ya kwamba adui amekuangusha, unahitaji nguvu za Mungu. Kwa hivyo mwambie tu Bwana asubuhi ya leo, I need your power, Lord, in my life. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Mpendwa, hizi nguvu ni zetu wa Kristo. Hizi nguvu ni zetu wa Kristo ili tukamshinde adui. So somebody pray, just pray. Mwambie Mungu, I need your power.